Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na nikukaribishe kwenye mafundisho ya siku hii ya leo. Na kumbuka, ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine, usisahau kushare, usisahau kushare. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu. Hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu. Kwa hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu. Na tutakwenda kusoma Warumi 4:1 mpaka 5. Warumi 4:1 mpaka 5. Waraka wa Paulo kwa Warumi 4:1 mpaka 5. Nitasoma. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtaua, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Imehesabiwa kuwa haki. Kwa maandiko yanaweka wazi. Kwa Paulo anasema tuseme nini juu ya baba yetu Ibrahimu kwa jinsi ya mwili? Ikiwa baba yetu Ibrahimu alihesabiwa haki kwa matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Si mbele za Mungu. Si mbele za Mungu. Mbele za Mungu mtu anahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Hakuna mtu hata mmoja chini ya jua anayehesabiwa haki kwa matendo yake. Anahesabiwa haki kwa matendo yake. Tunahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Ibrahimu alimwamini Mungu na kwake kahesabiwa kuwa haki. Kwake kahesabiwa kuwa haki. Kuna watu wengine ambao wanafikiri kwamba wakati mwingine mtu aliyeokoka ni mtu mkamilifu sana. Leo nakwambia kwamba mtu aliyeokoka sio kwamba ni mtu ambaye ni mkamilifu sana. Je, halalisha kutokuwa kufanya mambo ovyo ovyo? No, si halalishi kufanya mambo ovyo ovyo. Lakini mtu aliyeokoka anahesabiwa haki kwa imani yake iliyo katika Kristo Yesu. Baba yetu Ibrahimu alihesabiwa haki kwa kumwamini Mungu, wala hakuhesabiwa haki kwa matendo yake. Kama Mungu angempima kwa matendo yake, inawezekana kabisa asingekidhi kile ambacho Mungu anakitaka kutoka kwake. Lakini imani yake katika Mungu ndiyo iliyomfanya baba yetu Ibrahimu ahesabiwe haki. Na vivyo hivyo hata sisi siku ya leo hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu. Kwa matendo yetu. Kuna watu wengi ambao utasikia kusema kwamba yule mtu matendo yake yalikuwa mema sana, inawezekana ameenda mbinguni. Kama alikuwa hamwamini Yesu Kristo, kama imani yake haikuwepo katika Kristo Yesu, inawezekana kabisa hajaenda mbinguni. Pamoja na kuwa matendo yake kwa maana ya kibinadamu, watu walikuwa wanaona kwamba matendo yake ni mazuri. Wanaona matendo yake ni mazuri. Tunahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, na wala sio kwa matendo yetu wenyewe. Na sio kwa matendo yetu mwenyewe. Na narudia tena, sio kwamba mtu ambaye ameokoka ni mtu ambaye ni mkamilifu sana. Lakini kinachomfanya ahesabiwe haki ni imani yake iliyo katika Kristo Yesu. Na naposema hivi, ninasema kwamba sio kwamba nahalalisha mtu aliyeokoka kuishi maisha kama vile mpagani. Si halalishi hivyo. Lakini ninachotaka kujaribu kuzungumzia kwamba kuhesabiwa haki kwa mtu yoyote yule ni kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, na wala si kwa matendo yake. Na wala si kwa matendo yake. Na wala si kwa matendo yake. Kwa Ibrahimu alimwamini Mungu, kwake ikahesabiwa kuwa haki. Na sisi tunatokea tumwamini Mungu ili tuhesabiwe haki. Kumbuka ile 4:5 inasema kwamba 4:5, Warumi 4:5 inasema kwamba lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali amwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtaua. Anamwamini yeye anayemhesabia haki asiyekuwa mtaua. Na ndio maana nakwambia kwamba mtu aliyeokoka, usije ukafikiri kwamba mtu aliyeokoka ni mtu aliyekamilika sana. Inawezekana kabisa kama binadamu ana mapungufu kadha wa kadha, lakini kinachomfanya ahesabiwe haki ni imani yake katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu.
Kwa usije ukajidanganya kwamba utahesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo yako. Kwa sababu kama Biblia imesema kwamba kama baba yetu Ibrahimu alihesabiwa haki kwa matendo yake, analo la kujisifia, lakini sio mbele za Mungu. Kwa mbele za Mungu hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo yake. Sote tunahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kama huna imani katika Kristo Yesu, usije ukafikiri kwamba wewe utahesabiwa haki. Na ndio maana wote tunamhitaji Yesu. Wote tunamhitaji Yesu. Matendo yako mema pamoja na kuwa ni ya muhimu, lakini hayo hayawezi kwa kufanya wewe uhesabiwe haki mbele za Mungu. Hayawezi kwa kufanya hayo uhesabiwe haki mbele za Mungu. Hayawezi hayo kwa kufanya wewe uhesabiwe haki mbele za Mungu. Tunahesabiwa haki kwa imani. Tunahesabiwa haki kwa imani. Tunahesabiwa haki kwa imani. Lazima kila mmoja amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ibrahimu alimwamini Mungu na kwake ikahesabiwa haki. Na sisi tunahitaji kumwamini Mungu ili tuhesabiwe haki. Tunahitaji imani yetu inahitaji ijengwe katika Kristo Yesu ili tuweze kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Hakuna mwanadamu hata mmoja chini ya jua ambaye amekamilika, hata kama unamwona kwamba ni mzuri namna gani. Ni mzuri namna gani, anayetukamilisha ni Yesu Kristo. Nasema kwamba anayetukamilisha ni Yesu Kristo peke yake, ndiye anayetukamilisha. Na ndio maana Paulo sehemu nyingine anasema kwamba sio kwamba tunajitosheleza sisi wenyewe, utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayetutosheleza. Mungu ndiye anayetutosheleza. Kwa hakuna mtu hata mmoja anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo yake. Wote tunahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Imani iliyo katika Kristo Yesu. Hivyo kama hujaokoka, kama hujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hujamwamini Yesu Kristo ndani ya moyo wako, ni vema ukachukua hatua ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huwezi kuhesabiwa haki kwa matendo yako. Tunahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Na tunapoingia kwa Yesu Kristo, huyu Yesu anaendelea kututengeneza siku kwa siku, anaendelea kutukarabati siku kwa siku, siku kwa siku. Kwa usije ukajidanganya kwamba matendo yako mema ndiyo ambayo yanaweza kukupeleka wewe mbinguni. Hakuna hata mmoja anayeweza kwenda mbinguni kwa matendo yake mema. Pamoja na kuwa matendo mema ni muhimu. Pamoja kuwa ni matendo mema ni muhimu, kinachotakiwa ni imani katika Kristo Yesu. Nasema kwamba kinachotakiwa ni imani katika Kristo Yesu. Ni katika Kristo Yesu. Usijivunie matendo yako, jivunie imani ulionayo katika Kristo Yesu. Usijivunie matendo yako, jivunie imani ulionayo katika Kristo Yesu. Narudia tena, matendo mema ni muhimu, lakini cha msingi ni imani katika Kristo Yesu ndio inayofanya sisi tuhesabiwe haki. Tuhesabiwe haki. Ndio maana kwenye Korinto anasema kwamba yeye asiyejua dhambi alimfanya dhambi ili sisi tuhesabiwe haki. Yupo mtu mmoja, Yesu Kristo peke yake, ndio ambaye alikuwa hajui dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuhesabiwe haki. Usalama wetu ni kuwa ndani ya Yesu. Usalama wetu ni kumwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yoyote yule mwenye mwili hauna sababu yoyote ile ya kujivunia matendo yako. Hakuna sababu yoyote ya kujivunia matendo yako. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Nasema kwamba unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Imani yako iwe katika Kristo Yesu. Na imani yako inapokuwa katika Kristo Yesu, unahesabiwa haki. Baba yetu Ibrahimu aliyemwamini Mungu, kwake itahesabiwa haki. Na sisi tunamwamini Yesu Kristo na tunahesabiwa haki. Tunahesabiwa haki. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na kama umebarikiwa, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine. Usisahau kuwashirikisha watu wengine. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Kumbuka, hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu. Tunahesabiwa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Imani yake uiweke kwa Mungu. Usijivunie matendo yako. Pamoja na kuwa matendo ni muhimu, matendo mema ni muhimu, lakini cha msingi ni imani yako katika Kristo Yesu ndio inakufanya wewe tuhesabiwe haki. Amen.